Katika kaunti ya Samburu, Mzee Rongo Lodung anatambulika kwa kuwa na familia kubwa, watoto 60 na wake 12. Na swala la kupanga uzazi kwake ni kama usiku wa giza au kumpigia mbuzi gitaa.
Mimi sijafikiria kupanga uzazi, sijafikiria sababu hata sielewi uzazi, kupanga uzazi ni nini, sielewi hata.
Ni dhana kama hiyo ambayo mpango wa kupanga uzazi kwa wanaume unaojulikana kama uhasi unanuia kumaliza. Mpango ambao mwanamume anakatwa mishipa inayotoa manii na kuhakikisha kuwa hawezi kutunga mwanamke mimba tena. Kulingana na madaktari, mwanamume ataendelea kufurahia kufanya mapenzi kama kawaida na hata kutoa shahawa na kuweza kufikia upeo wa mapenzi.
Ukipata the ejaculation ni 5% peke yake, 5% ya hiyo maji yenye unamwaga ndio inakuwa na mbegu. Kwa hivyo tukikata hiyo vas deferens inamaanisha utaendelea kutoa hiyo maji kama kawaida na haitaathiri vile mnajamiana na mke wako, haitaathiri vile nguvu zako za kiume zinakuwa.
Hii ni kwa maana manii huwa yamechanganyika na shahawa zinazotokana na kiungo kinachojulikana kama seminal vesicle ambacho hakikatwi wakati uhasi unapofanywa. Vilevile manii yataendelea kutengenezwa mwilini, lakini hayawezi kutoka wakati wa kufanya mapenzi.
Mbegu ni kama protein. Kwa hivyo isipotumika kwa mwili inakuwa broken down na inakuwa reabsorbed.
Masuala mengi pia yameibuka iwapo mwanamume atanona baada ya kufanyiwa uhasi, labda kama vile wanyama haswa mifugo wanapohasiwa.
Vasectomy yenyewe si castration. Sababu vile tunafanya hatukati huo mfuko wa mbegu. Vile tunafanya tunakata huo mshipa wa kupeleka mbegu wapi? Nje kwa sehemu yako ya siri. Sawa sawa. Kwa hivyo hauwezi kunona. Zile hormones zenye zinatengenezwa na mfuko wa mbegu, ile tunaita testosterone, bado inaendelea kutengenezwa.
Je, itamgharimu Mkenya pesa ngapi kufanyiwa uhasi?
Tunatoa hiyo huduma ya vasectomy bure.
Mnamo mwaka jana, hospitali ya Marie Stopes ambayo inaongoza katika kutekeleza mipango ya kupanga uzazi iliwafanyia wanaume 192 mpango wa uhasi. Hata hivyo, ni wanawake 35,000 waliofika katika hospitali za Marie Stopes kufungwa mishipa ya uzazi.
Hakuwezi kuwa na zaidi ya watu 500 kila mwaka wenye wanaofanyiwa vasectomy.
Basi habari ndio hiyo mtazamaji, letu ni kukupasha, lakini jukumu ni lako kufanya uamuzi. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.